Uchunguzi kuhusiana na kifo cha aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri Wahome Gakuru aliaga dunia katika ajali iliyotokea Novemba mwaka 2017 vimeanza hii leo katika mahakama kuu huko Nyeri. Uchunguzi huo unafanywa kufuatia agizo la mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti, unalenga kuzindua kilichosababisha ajali hiyo.
Uchunguzi huo ulianza mapema Januari mwaka huu ukiongozwa na hakimu Pauline Macy Chesang ambaye baadaye aliondolewa baada ya kuhusishwa na kifo cha mumewe Robert Chesang mnamo mwezi Machi mwaka huu. Akihojiwa leo, msaidizi wa gavana alisema gavana Wahome hakutaka kusafiri Nairobi usiku wa tarehe 6 kwa sababu ya mzozo wa kinyumbani na kusafiri siku ijayo asubuhi.
Na kitu barabara, nikaona kama ni binadamu.
Ukaona kitu kwa barabara kama binadamu, amesimama, ameketi ama amelala, Ameanguka kwa barabara.
Nikaeleza driver imeanguka kwa barabara. Nikaeleza driver, chunga usigonge mtu.
That is in between you and the Mercedes.
Yes.
Ukaona mtu kwa barabara.
Ajali hiyo ilimwacha msaidizi wa gavana pamoja na dereva wake na majeraha madogo. Gavana Wahome alikuwa akielekea Nairobi asubuhi hiyo kuhojiwa na wanahabari wa redio. Wahome aliaga baada ya miezi 3 tangu kuchaguliwa ofisini kama gavana wa pili wa kaunti ya Nyeri. Daniel Kariuki, MBCI.